Haleluya. Kanisa nasema haleluya. Jamani, ukisalimia nitafurahi tu. Nyosha mkono, pokee salamu. Amina. Basi niwaombe tuketi. Tayari mchungaji, mtumishi wa Mungu ametaja majina na pia si dhambi kutaja tena. Haleluya. Ni hivyo tu. Mtumishi wa Mungu naitwa Boniphase Wambua kutoka Kenya, Mombasa, hapo ndipo ninachunga kanisa la Bwana. Na nimeokoka na mpenda Yesu. Ibada ya kwanza nikasema maana hii kwangu ina umuhimu mno. Nimeoa mke mmoja. Mmoja. Tukabarikiwa na watoto watatu na tunamshukuru Mungu kwa hayo. Amen. Niko tu njiani huko nimepita tu, na baba aliposikia tu niko humu akatamani tu nishiriki nanyi. Amina. Niko tu njiani naelekea kule Kongo, sehemu inaitwa Likasi. Likasi ni karibu na boda ya Kongo na Angola, kule chini kabisa. Na namshukuru Mungu maana ni mwaminifu. Amen. Basi nataka ni kukaribishe katika neno la Bwana katika ibada hii yetu ya pili, na Mungu wetu kabisa atatubariki. Nataka tu nilete kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Ile sauti ambayo nimeisikia, nataka nilete hicho hicho tu, maana najua kwamba Mungu ana makusudi na moyo wa mtu. Haleluya. Basi tufungue Biblia zetu kitabu cha Ayubu. Ayubu sura yake ni ya 14. Nisome tu mstari mmoja ambaye ni mstari pia wa 14. Ayubu 14 mstari ni 14. Ya Ayubu sura yake ni ya 14 mstari ni wa 14. Tumai umeshafungua, kama unaandika unaandika ili tusome kwa pamoja. Biblia inasema hivi: mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikie. Nirudie huu mstari tena. Mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikie. Songa tu hapo mbele niongeze mstari mwingine mmoja, sura ya 27, kitabu hicho hicho tu cha Ayubu, sura yake 27, nisome tu mstari mmoja pale, na Bwana Yesu atatubariki. Ya 27, nasoma mstari wa 3. Ayubu 27 mstari wa 3. Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu ikatika pua yangu. Nirudie. Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu ikatika pua yangu. Mungu aibariki neno lake. Wao, ninasema Mungu aibariki neno lake. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya ibada hii yetu ya pili. Kwa na ibada ya kwanza Bwana ukanena na kanisa lako. Na sasa tumeingia ibada yetu ya pili ambaye Bwana umemleta kila mmoja wetu ili tukasikie mausia yako mchana huu wa leo. Asante kwa ajili ya kila dada, asante kwa ajili ya kila ndugu, Naomba Bwana ukamshe mtu wa ndani, mtu wa ndani anayefanana na wewe, mtu wa ndani anayesikia sauti yako. Posa neno lako liendapo kupita mchana wa leo, neno lako Bwana likapate nafasi katika moyo wa mtu mchana wa leo, kwa kuwa Biblia inasema ya kwamba imani uja kwa ajili ya kusikia, na sio kusikia tu, bali kusikia neno lako. Baba, ninaomba neno lako likapate nafasi katika moyo wa mtu. Mimi ni chombo Baba, mimi ni chombo cha kutumiwa nawe. Nitumie jinsi upendavyo kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Kanisa tuseme amen. Sema amina nzuri. Nataka nilete ujumbe ambaye Bwana ametia ndani ya moyo wangu kwa ajili ya ibada hii. Tumesoma maandiko mahali ambapo tumetangulia kusoma. Maandiko ikauliza swali, ikauliza, je, mtu akifa atakuwa hai tena? Ayubu akasema, mimi nitangoja vita vyangu mpaka kufunguliwa kwangu kunifikie. Amina. Sikiliza maneno hayo ya Ayubu. Naamini ya kwamba karibu kila mmoja wetu unaelewa na habari za mtu huyu. Ninaelewa kila mmoja, hata kama ni kwa sehemu unafahamu sawa sawa habari ya mtu huyu anaitwa Ayubu. Maana unaposoma kitabu hiki cha Ayubu sura yake ya kwanza inapeana historia kidogo kuhusu maisha ya mtu huyu, ya kwamba jambo la kwanza alikuwa na familia, alikuwa na mke, alikuwa na watoto. Maana Biblia inasema alikuwa amebarikiwa na watoto 10, 7 wa kiume na mabinti 3. Haleluya! Na baada hayo yote, Ayubu alikuwa mcha Mungu, alikuwa ameokoka kabisa, alikuwa amepeana maisha yake kikamilifu ndani yake Mungu sawa sawa. Na maandiko yanasema ili waliona mtu huyo aliokoka kiwango ya kwamba alikuwa anatolea watoto wake dhabihu. Maana alikuwa anasema yamkini wanangu eweza kuwa amemkufuru Mungu. Alikuwa anasongesha dhabihu na kuteketeza kwa ajili ya watoto. Oh, amina. Na Mungu alipoona jinsi Ayubu anavyompenda, jinsi Mungu alipoona ya kwamba Ayubu anampenda na moyo wake wote, naye Mungu akaachilia baraka. Ninasema Mungu akaachilia baraka na Ayubu akabarikiwa. Kumbe mtu akimpenda Mungu, Mungu naye anaachilia baraka. Amina. Na Ayubu akabarikiwa, maana Biblia inasema alibarikiwa na kondoo 7,000. Jamani, kondoo 7,000 ukisoma sura ya kwanza. Amina. Yaani kondoo 7,000 kule kwetu Kenya, mzee akiwa na kondoo 100, yaani anatembea na malingo na ni kondoo 100. Amina. Huyu ni kondoo 7,000. Maandiko nasema ngamia zilikuwa ni 3,000, punda 500, josi la ng'ombe 500, na hakuna ng'ombe inaolima peke yake. Ukisikia ni njosi ujue ni mbili mbili. Kwa hivyo hizo ng'ombe zingeingia shambani silime, zilikuwa ni 1,000. Amina. Na wafanyakazi wengi waliokuwa wanatunza hiyo mali. Maandiko nasema mtu huyo alikuwa ni mkuu sana sana, maana alikuwa anampenda Mungu, naye Mungu akamheshimu. Mungu akamheshimu na akaachilia baraka. Hata ikafika wakati shetani mwenyewe akamwonea Ayubu wivu, kamwonea wivu. Amina.
Alipomwonea wivu, maandiko yanasema ya kwamba siku moja wana wa Mungu wakajumuika mbele zake Mungu kwa ibada, naye shetani akaja katikati ya ibada. Haleluya! Na Mungu alipomwona shetani katikati ya ibada, ibada ikabadilika. Ninasema ibada ikabadilika. Ibada ikawa ni baina ya shetani na Mungu na Ayubu. Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Akasema, kama kawaida yangu natoka kusunguka sunguka duniani, maana hiyo ndio kazi yangu kusunguka. Amina. Mungu akamuuliza shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Maana duniani hakuna mwingine aliye kama yeye, mtu anayenipenda, mtu anayeniabudu, mtu ambaye moyo wake amenielekeza. Shetani akamwambia Mungu, huyu mtu je, anakuabudu bure? Jambo la kwanza umeubariki. Jambo la pili umeweka ukingo. Yaani umeweka ukingo kwa maisha yake, mali yake, watoto wake, umeweka ukingo. Ukingo ni ulinzi. Jamani, nasema ukingo ni ulinzi. Tena shetani akamwambia Mungu, tena mali ya mikono yake umeibariki, mali yake umeiongeza mara ndugu. Haleluya. Shetani akamwambia Mungu, nipe kanafasi, ondoa ukingo, ondoa ulinzi, ili ningusa alicho nacho tuonekana kwamba atakufuru. Naye Mungu alikuwa anabanyia kidole hapa, maana Mungu alikuwa na ushuhuda. Mungu alikuwa anajua kiwango cha wokovu. Mungu alikuwa na ushuhuda wa kiwango cha Ayubu, ya kwamba Ayubu ameokoka kupita mali. Yaani ameokoka kapita ng'ambo ile nyingine ya mali. Haleluya. Shetani akaomba kanafasi. Hiyo haikuwa ni shida kwa Mungu, maana Mungu alielewa kiwango cha imani, kiwango cha wokovu ambacho Ayubu ako nacho. Hiyo Mungu hakuwa na shida nayo. Amina. Sikia mpendwa, kumbe mtu akimpenda Mungu, Mungu naye analeta ulinzi. Jamani, tuna ulinzi, tuna ulinzi, tuna ulinzi. Amina. Na ndio maana maandiko kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, maandiko yanasema nanyi munalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mtu anayempenda Yesu Kristo, ninasema tuna ulinzi. Ninasema tuna ulinzi. Tuna ulinzi. Tuna ulinzi. Amina. Lakini shetani aliomba huo ulinzi kwanza uondolewe. Kwa hivyo hata leo hii yaweza kuwa mpendwa, unapitia jambo nzito, unapitia hali nzito, ni kanafasi kameombwa, ni kanafasi kameombwa na shetani, na tayari Mungu amepeana nafasi ili upitie hilo nalo liendea. Lakini Mungu anaelewa, maana si kila jaribu ambalo Mungu anaruhusu lipate mlokole. Tena hiyo point inaisema tena, si kila jaribu ambalo Mungu anaachilia lipate mlokole, maana Mungu anajua kiwango cha kiroho, kiwango cha wokovu ya kila mmoja. Mungu anaelewa. Amina. Kwanza kila jaribu Mungu anaangalia, je, hii mwanangu ataishinda? Kama ni kubwa, Mungu anasema iwekwe kando. Akiona hiyo utaishinda, Mungu anaruhusu inakuja. Ndio maana Paulo anasema kitabu cha Wakorintho, yaani wa kwanza wa pili, sura 10 mstari wa 13, ama ni 13 mstari wa 10. Paulo akasema ya kwamba kila jaribu ninalotupata ni ile tu ya kawaida, na katika kila jaribu Mungu atatengeneza na mlango wa kutokezea. Leo kama kuna jambo nzito naloliendea, ni kwa faida yako, ni kwa faida yako. Ninasema ni kwa faida yako. Ni kwa faida yako. Sema amina. Mungu akaondoa ulinzi. Haleluya.
Siniombe niongezewe sauti. Hii mic inaacha kung'ang'ana. Haleluya. Alipoondoa ulinzi, Biblia inasema ukisoma sura ya kwanza, ndio nikupeleke kwa maandiko ambayo nimeyasoma. Haleluya. Sikiliza, maandiko inasema ile sura ya kwanza ya kwamba watoto wako walikuwa wanasherehekea kwa ndugu yao mkubwa, nazo ng'ombe walikuwa wanalima pembeni. Maandiko yanasema Waseba wakatelemukia ng'ombe, wakaua wafanyakazi na makali ya upanga kabisa, na ng'ombe wakachukua pamoja na punda. Mtu mmoja akaponyoka, akatimua mbio, akaenda kwa Ayubu, kamwambia, baba, baba, watoto wako walikuwa wanasherehekea kwa mkubwa wao, lakini Waseba wametelemukia ng'ombe zikilima, wameua wafanyakazi na makali ya upanga, ng'ombe zimeenda, punda zimeenda, wafanyakazi wamekufa, ni mimi nimepona, nikuletea habari. Maandiko inasema huyo kabla hajamaliza, mwingine akaja akiwa amechoka, kamwambia, baba, moto wa Mungu umeshuka kutoka mbinguni, umeteketeza kondoo zote 7,000 wameteketea, wafanyakazi wameteketea, wote wamekufa, ni mimi nimepona. Baba, nikuletea habari. Maandiko inasema huyo kabla hajamaliza, watatu akaingia, kamwambia, baba, baba, wakalindayo wametengeneza vikosi vitatu, wamevamia ngamia, ngamia zote zimeenda, wafanyakazi wameuliwa na makali ya upanga, ni mimi nimepona ili nikuletea habari. Maandiko inasema kabla huyo amalize, akaja mwingine wa nne, kamwambia, baba, baba, watoto wako walikuwa wanasherehekea kwa mkubwa wao, upepo ukatoka jangwani, umeipika hiyo nyumba kona nne, imewaangukia, watoto wako wamekufa. Mimi nimepona, nikuletea habari. Sikia mpendwa, Ayubu siku hiyo hiyo moja mali kaisha, watoto wakaisha. Aliposikia hayo, maandiko inasema alalua njoo lake, akaanguka chini, akasujudu. Aliko hivyo, watoto wameisha, mali imeisha, na bado anainua mikono anasema jina la Bwana na libarikiwe. Yaani mali imeisha, watoto wameisha, utajiri umeisha, na bado mzee anaabudu, bado mzee anasema jina la Bwana libarikiwe, maana nilitoka kwa tumbo la mama yangu bila kitu, na huko huko nitarudi bila kitu. Jina la Bwana na libarikiwe. Sikia mpendwa, Ayubu, mali imeisha, utajiri umeisha, watoto wameisha, na ni siku moja, lakini bado anaabudu, anasema jina la Bwana na libarikiwe. Sikia mchana wa leo, Bwana amenipa ujumbe ni kwa ajili ya mtu mchana wa leo, nikwambie ya kwamba shida yako ni ndogo. Shida yako ni ndogo, shida yako ni ndogo. Nasema shida yako ni ndogo. Moyo wako inuke tena, moyo wako inuke tena, maana Mungu hajashindwa. Ninasema shida yako ni ndogo. Yaani tu umekorofishana na boss, na leo nakuja kwa ibada kinyonge kinyonge. Acha kinyonge, hiyo shida ni ndogo, haijafikia kwa Ayubu. Moyo wako inuke tena. Ninasema moyo wako inuke tena. Haleluya. Leo hii familia yako imekosa amani, umekuja kwa ibada kinyonge, ukiuliza Mungu uko wapi? Mbona napitia shida hii tena kwa muda mrefu? Ni Mungu ameruhusu, na tena Mungu amenituma nikuambie shida yako ni ndogo, shida yako ni ndogo, maana Mungu hajashindwa. Ninasema Mungu hajashindwa. Imani yako inuke tena. Ninasema imani yako inuke tena, maana kuna Mungu asiyeshindwa, na majira ikiwadia Bwana anatenda tu. Imani yako inuke tena. Kama Ayubu Mali imeisha, watoto wameisha, tena ni siku moja ameamuka tajiri wa kupindukia. Siku hiyo hiyo anafanyika masikini, tena masikini anayejulikana na masikini mwenzake. Siku moja. Na hali ikiwa hivyo, anainua mikono, anasema jina la Bwana na libarikiwe. Ni shida gani mtu wa Mungu unaloliendea saa hii? Bwana amenituma nikwambie shida yako ni ndogo, maana Mungu hajashindwa. Ninasema shida yako ni ndogo, imani yako inuke tena. Imani yako inuke tena, imani yako inuke tena, maana Mungu hajashindwa. Ninasema Mungu hajashindwa. Haleluya. Ayubu akashinda jaribu la kwanza. Maandiko yanasema ukisoma sura ya pili, wana wa Mungu wakadhilia mbele za Mungu. Shetani akaja tena katikati. Haleluya. Mungu akamuita Shetani, kamuuliza, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Maana hakuna mwingine aliye kama yeye. Soma maandiko vizuri, sura ya pili. Mungu akamuuliza Shetani, umemwona mtumishi wangu? Ijapokuwa ulinichochea nipate kumwadhibu bila sababu. Kumbe Shetani anaomba nafasi tuadhibiwe bila sababu. Hata kama leo una adhabu unayoiendea, Mungu ameruhusu. Ninasema Mungu ameruhusu. Ninasema Mungu ameruhusu. Ninasema Mungu ameruhusu. Haleluya. Ndio maana Mungu kamwambia Shetani, umenichochea ni muadhibu mtumishi wangu bila sababu. Sikia, Shetani akamwambia Mungu, leo ndi acha iwe nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa, maana mwanadamu anaweza akatoa kile alicho nacho kwa ajili ya nafsi yake. Haleluya. Na Mungu alikuwa anaelewa na Ayubu. Mungu alikuwa anafahamu na kiwango cha kiroho cha Ayubu. Maandiko yanasema Mungu akapeana nafasi, kamwambia Shetani, nenda nguza mwili wake, ilo singuze roho yake hifadhi. Sikia mpendwa, Mungu akapeana nafasi, maana alielewa Ayubu atashinda. Mungu alielewa Ayubu atafanya nini. Ayubu aliamuka kama siku zile zingine, akapigwa na majibu. Inaitwa majibu eh? Haleluya. Tena mwili mzima, si kichwa, si tumbo, si kwenye nyayo. Sema amina. Mwili mzima. Mimi nilishikwa na kamoja hapa, kamoja hapa. Kwambia alikuwa anatembea kama mbosi. Na ni kamoja tu. Kamoja. Maandiko yanasema Ayubu mwili mzima, mwili. Wengine hawajui kwa nini Ayubu akachukua kigae. Kigae kilikuwa ni cha kukamua uzaa, maana jibu likitoboka kinachotoka pale ni uzaa. Ndio maana Ayubu alikuwa anakamua uzaa akitumia kigae. Wengine hawajai kujiuliza kwa nini mke wake alimwambia tukana Mungu ufe, shida hii imekuwa nzito. Maana nyumba ilikuwa imejaa harufu mbaya, ilikuwa imejaa upundo, tena mainzi yale makubwa yalikuwa yamejaa katika ile nyumba. Katika ile nyumba hakungekuwa na mtu angebomoa ugali, angekula chakula katika ile nyumba kwa ajili ya ufundo uliokuwa mahali pale. Sikia mpendwa, sura ya pili kule mwisho mwisho maandiko yanasema kuna marafiki watatu waliomtembelea Ayubu, wakamwona ni yule, wakiwa hapa hawakumwongelesha. Walipoona hali yake wakakaa siku 7 wanamuona ni yule, hawamuongeleshi. Wako hapa siku 7 ndio uone picha ya yule mzee hali ilivyokuwa. Sikia mpendwa, Ayubu mahali alipokuwa amejing'ung'uta na mavazi imeshikana na uzaa, harufu inatoka pale, maana majibu yakitopoka ni uzaa na upundo. Ndio maana Ayubu akaelewa Akasema maneno ya kwamba je, mtu akifa atakuwa hai tena? Mimi nitangoja vita vyangu mpaka kufunguliwa kwangu kunifikie. Ayubu ili aseme maneno haya, alikuwa hawezi akaamuka mahali alipo, alikuwa hawezi akavua mavazi. Ui, Ayubu akalewa, mimi bado sijakufa, maana bado ninawaona. Ayubu akalewa, mimi sijakufa, maana bado moyo unagonga. Ayubu akalewa, mimi hata kama hapa siwezi nikaamuka, lakini mimi bado sijakufa. Kitu kinaweza kikatendeka, maana mimi sijakufa, wala sitakata tamaa, wala sitavunjika moyo, maana sijakufa. Moyo unagonga, kitu kinaweza kikatendeka. Sitakata tamaa, sitavunjika moyo. Nina ujumbe wa mtu mchana wa leo, nina ujumbe wa mtu mchana wa leo. Umepitia magumu ya kutosha, umepitia mazito ya kutosha, umepitia mazito ya kutosha. Nina ujumbe kwako mpendwa, usikate tamaa. Ninasema usikate tamaa, ninasema usikate tamaa, wala usivunjike moyo, maana haujakufa. Kitu kinaweza kikatendeka. Ai, ninasema haujakufa, kitu kinaweza kikatendeka, maana kuna Mungu. Ayubu hakukata tamaa, aliko hivyo, na anasema uhai wa Mungu ukali mzima ndani yangu, uhai na pumzi ya Mungu ikale katika mapua yangu, maana mimi bado sijakufa. Maana kitu kinaweza kikatendeka, kitu kinaweza kikatendeka kwako. Ninasema kitu kinaweza kikatendeka kwako mpendwa, maana haujakufa. Hata kama unadaiwa na benki na umeshindwa na kulipa, umefika mwisho, Mungu anangojea mwanadamu afike mwisho ili Mungu anzie pale. Ndio nimekuja kwako nikutangazie ya kwamba maana hujakufa, kitu kinaweza kikatendeka, maana kuna Mungu. Ninasema imani yako inuke tena, maana Mungu yupo na anaweza akatenda leo. Pale kanisani Mombasa tuna mama, wakati alikuwa hajaokoka, dada zake wawili ndio alikuwa washirika. Mama ameolewa na mme na wakuwa ameokoka. Angalia, wakakaa miaka 7 bila mtoto, miaka 7 bila mtoto. Wana biashara kubwa pale Mombasa. Baada ya miaka 7 kwenda kwa waganga kila maeneo, waganga wa kienyeji na mahospitali. Baba akakata tamaa, akasema utaenda kwenu, maana nataka watoto. Unanielewa? Wale dada zako akamwambia twende ukaombe na pastor wetu, Mungu anaweza akakukumbuka. Haleluya. Dada akaletwa tena, alikuja na kinyonge, unyonge mwingi, akaletwa kwa nyumba. Alipoletwa nikamuoji, nikataka nijue shida ni nini. Nikamuuliza, dada, hebu niambie ndoa yako ina nini? Dada akaniambia, kabla niolewe na ndume hii nilikuwa nimeposwa na ndume nyingine, na hiyo ndume nyingine ilikuwa imeshatoa mahali lakini wapatana na huyo nikamwacha yule, na huyo aliyenioa akarudisha mahali tena mara mbili. Unanielewa? Kumbe aliyeachwa alikasirika, kaenda kwa wakala wa shetani wachawi, wakamfunga tumbo asizae. Haleluya. Huyu dada tukamwombea, na baada muda kidogo dada akafunguliwa. Jamani, dada akafunguliwa. Nakumbuka baada ya miezi 3 nilikuwa naenda Msumbiji, pale Masasi kuna daraja ndefu inaitwa ya Mkaba, ndefu. Nikiwa hapa kanipigia simu, Pastor, nimeenda hospitali, nimepimwa na nimeambiwa iko. Nikamwambia tukuza Mungu, tukuza Mungu. Huyo mama akajifungua msichana. Wa mama akijifungua anakuja kanisani baada ya zaidi ya mwezi mmoja. Huyo alichukua siku 7 akaja kanisani. Alipokuja akasema sikudhania kama naweza nikanyonyesha, lakini leo nina mwanangu. Akaleta 800,000.
Hii za Tanzania, si za Kenya, za Tanzania. Za Kenya ni 40,000. Akasema kateni za madhabahu siondolewe, siwekwe zingine mpya, niwe ninasiona. Unanielewa? Ili uelewe Mungu akiamua kutenda anatenda. Huyo mama kabla katoto wako ka kwanza akajaanza kutambaa, kutambaa, Mungu akamwongeza kengine ka kiume. Ai, kengine ka kiume. Maana Mungu akiamua kutenda anatenda. Sikia mpendwa, leo hii shetani anaweza akakukatisha tamaa, kukatisha tamaa ya kwamba utaendelea, ya kwamba utafaulu. Biashara ilikuwa inaenda vizuri, saa hii imesimama, unaanza kuvunjika moyo. Usivunjike moyo mpendwa. Usivunjike moyo mpendwa, maana hujakufa. Kitu kinaweza kikatendeka. Ninasema kitu kinaweza kikatendeka. Haleluya. Familia yako inaweza kuwa haina amani na umekuwa na kilio moyoni. Unatamani kuiacha hiyo familia, usiiache. So maana haujakufa, kitu kinaweza ikatendeka. Inawezekana, maana hujakufa. Sema amina. Mzee mmoja wa kwetu kule nimesaliwa, aliachwa na mke miaka 12. 12. Mzee hajaokoka, akambeti ile kumbeti kwa mpira. Si mnaelewa kumbeti? Mimi siungi mkono kumbeti. Unielewe vizuri. Unanielewa? Nasema mimi siungi mkono kumbeti, mimi nasema mimi. Mzee wa mwenyewe akambeti, akashinda milioni ya Kenya milioni 23. Na milioni 1 ya Kenya ni milioni 22. Amepata milioni 23 na milioni 1 ni milioni 22 hela ya Tanzania. Uelewe hiyo pesa alipata. Unanielewa? Mke wake akiwa kule yuko, akaona mume wake anahojiwa kwenye luninga, kwenye TV, akasema, si ni bwanangu yule. Ameshinda hela hizi zote. Mama alichomoka kule alikokuwa, akarudi kwa mume wake. Aliporudi, watu wa media, hao watangazaji nao ni wengine, wakaenda kumhoji huyo mama. Wakamuuliza, mama, ilikuwaje umukimbie mumeo miaka 12? Mama alisimama akasema, hata msemeje, hata muongeje, huyu ndiye mume wangu haswa, mume wangu haswa, hata msemeje. Kwa nini? Maana kitu kimetendeka. Wewe leo hii unaumia, wewe leo unavunjika moyo, leo unadhania kama hujaokoka, umeokoka. Ayubu hakuvunjika moyo, hata kama Wesley akaamuka mahali alipo, alielewa hapa mimi sijakufa, kitu kinaweza kikatendeka. Nawe nakumbilia mchana wa leo, usikate tamaa, kitu kinaweza kikatendeka, maana haujakufa. Haujakufa mpendwa, kitu kinaweza kikatendeka. Akitatendeka leo. Leo. Haleluya. Maana inawezekana. Ayubu kutokukata tamaa, kutokuvunjika moyo, kutokuelewa mimi bado sijakufa, kitu kinaweza kikatendeka. Kwa kweli kitu kilitendeka. Nataka nisome maandiko nimalizie. Kitabu cha Ayubu 42, ile sura ya mwisho kabisa, sura ya mwisho. Ayubu kutokukata tamaa, kutokuvunjika moyo. Mungu aliona moyo wa Ayubu, na Mungu alipoona, ndiyo maana kitabu hiki cha Ayubu sura yake ni ya 42. Nisome mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu 42 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko inasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, mambo, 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 na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ili Ayubu aseme maneno haya, alielewa na mapito aliyoyapitia, akakataa kukata tamaa, akakataa kuvunjika moyo. Maandiko yanasema Mungu akangeuza uteka wa Ayubu.
Akamponya, akampa mwili ulio na ngozi kama ya mtoto mchanga. Haleluya. Kando na hivyo, kamwongezea na mali na familia, maana alizaa watoto tena, watoto 10, mabinti 3 na wa kiume 7 kama wale wa mbeleni, lakini hao wa mwisho walikuwa na utofauti. Maana maandiko inasema yale mabinti ambao ni yale ama ni wale mabinti waliosaliwa wa mwisho walikuwa walembo, walembo mpaka wa leo, au kujawahi patikana walembo kama wale waliosaliwa Ayubu wa mwisho mwisho. Amina. Tena mali yake ikaongezewa maradufu. Kondoo wa kwanza alikuwa ni 7,000, raundi hii alikuwa ni 14,000. Ngamia wa kwanza alikuwa ni 3,000, raundi hii walikuwa ni 6,000. Jozi la ng'ombe alikuwa ni 1,000. Na utajiri mwingi. Ndio maana Ayubu alisimama kasema, Bwana, nimeshajua. Akamjibu Bwana ya kwamba waweza kufanya mambo yote, mambo, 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 hata hii yako iko ndani ya yote, kwa jina la Yesu Kristo iko ndani ya yote, maana yote ni yote, hakuna kitu kingine hapo. Ayubu akamwambia Bwana, nimeshajua ya kwamba makusudi yako hayawezi kuzuilika. Sikia mpendwa, ndio maana haujakufa. Ulipokuwa mgonjwa, ulipokuwa hospitali, Bwana akakutetea ukapona, haungekufa, maana wewe ni wa makusudi ya Mungu. Ninasema wewe ukiwa na Yesu ni wa makusudi, ni wa makusudi, ni wa makusudi, na makusudi ya Mungu hayawezi yakazuilika. Wewe una makusudi ya Mungu. Ninasema una makusudi ya Mungu. Imani yako inuke tena. Nasema imani yako inuke tena, maana makusudi ya Mungu lazima yatimie maishani mwako. Lazima. Sema amina. Lazima. Sema amen. Nisome mstari wa mwisho nimalize. Mstari wa 5. Kasema hivi, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Jicho langu linakuona. Mtu anisaidia aseme amina. Kumuona Mungu sio kutane naye. Hapa sio kwa matola. Mungu akuwa amevaa suti nyeusi na tai nyekundu akwambie mimi ndiye Mungu. Hapana. Kumuona Mungu ni kitendo. Mungu atende kitendo, useme hapa si mjomba. Mungu atende kitendo, useme hapa si shangazi, hapa ni Mungu mwenyewe. Maana Mungu ako na hiyo tabia ya kujitafutia ushuhuda. Tena ninasema tena, Mungu ako na hiyo tabia ya kujitafutia ushuhuda. Na leo hii Bwana yuaenda kutenda kitendo kwa ajili ya maisha ya mtu. Usimame wewe mwenyewe useme, hakika Mungu, nilikuwa ninasikia habari zako kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona, linakuona, linakuona kwa kitendo ambacho Bwana yuaenda kutenda juu ya maisha yako. Leo hii historia yako inaweza ikabadilika. Ninasema historia yako ya kilio inaweza ikabadilika. Historia yako ya mandawa Mungu anaweza akaibadilisha, maana ni Mungu asiyeshindwa. Akiamua kutenda anatenda, na leo anatenda, maana ni Mungu. Leo anatenda kwa maana ni Mungu. Ndio maana Ayubu akasema, je, mtu akifa hatakuwa hai tena? Mimi nitangoja vita vyangu mpaka kufunguliwa kwangu kuniwadie. Na leo hii kuna mtu majira ya Mungu imewadia. Sijui nazungumza na nani, lakini kuna mtu hata kama ulikuwa unasikia kukata tamaa, kuvunjika moyo na shida yako ameshajua ni ndogo, imani yako inuke tena, maana Mungu hajashindwa na Mungu yuaenda kutenda kitendo. Hata we mwenyewe useme, hakika Mungu ninamuona na macho yangu, na nimemaliza. Tusimame tuombe.